Sikujua kwanza, unajua watu wamechukulia hizi mechi serious sana na sisi tunazipa uzito huo kwa sababu ni mechi ambazo mwalimu anaangalia namna ya kujua timu yake itakuwa vipi. Kwa hiyo tumepoteza mechi ambayo tumechezesha timu yetu ya tatu nafikiri leo.
Wachezaji ambao walicheza katika mechi iliyopita leo hii wame
Asilimia kubwa backline kama ambavyo mliiona ilikuwa na under 20, wachezaji ambao wameanza kwenye midfield sio wachezaji ambao walikuwa wakicheza regular, wengine wapya, na eneo la attacking nafikiri sio aina ya wachezaji ambao tumekuwa tukiwaona, lakini wote ni wachezaji wa Azam Football Club na mwalimu amefanya switch kujaribu kuiangalia timu yake.
anaonywa kwa kinywa Ashraf Kibeku kwa kumchezea ndivyo sivyo. Rejea uzuri kabisa na mpira wa kutenga.
Kupoteza ni jambo moja ambalo ni la msingi na la kuzingatia ili utengeneze timu bora zaidi, lakini jambo la msingi zaidi ni kuona mwalimu bado anaendelea kuijua timu yake, na timu yetu kama ambavyo mnaiona iko progressive, tunacheza vizuri, mpira unaonekana ukiwa unachezwa, na nawapongeza sana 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 vijana wetu ambao wamepata nafasi hawajamdisappoint mwalimu, kuanzia timu ya under 20 Chela, timu ya under 20 Ashraf Kibeku, mlinda mlango Chaima, yuko center back Chamulungu Ali, lakini pia juu tuna mchezaji mwingine Abdul Kiswanya.
What a strike! Nje faulo tu. Mwalimu Ishaka Ali Hassan kwa jina maarufu Mzungu. Huyu amekwenda katika labda nikukumbushe Azam FC, na ndio mchezaji kigeni ingizo jipya ambaye
Wote ni wachezaji ambao wameingia kwenye timu na wamejaribu kuonyesha kile ambacho wanacho, na nafikiri hata mashabiki wenyewe wameona. Kazi ipo tarehe 24 kwa sababu hapa mara ya mwisho tulitrain uwanja wa Kigali Pele Stadium tukapata ushindi mbele ya Rayon Sport msimu uliopita, lakini tuliporejea baada ya ushindi wa mchezo wa kwanza pale Chamazi dhidi ya APR, mechi ya pili hapa Rwanda tulipoteza.
ubingwa wa mwisho waliuchukua wakiwa na kina Aishi Manula na Mzize ambao waliondoka Azam FC baadaye, lakini wakaja kurejea tena.
Kwa hiyo mchezo wetu unaofuata tutacheza Amahoro Stadium, tutacheza dhidi ya APR. Wale ambao mlikuwa mnataka kuwaona mtawaona siku hiyo. Nikiripoti kutoka hapa Kigali Pele Stadium, eneo hili la Nyamirambo, mimi ni Hashim Ibwe Ibenge Jefi Kitamba la zaka za kazi bora wa Azam FC TV.